Shukrani sana kwa kuendelea kuitazama J19 TV kwa habari mbalimbali za michezo na burudani, na kama bado hujasubscribe, subscribe ili kuweza kupata update mbalimbali kupitia J19 TV. Nikukumbushe kuhusu Marcelo Bielsa. Katika mizunguko yangu ya kila siku leo nilikutana na mjumbe wangu. Mjumbe huyu alinipa pole kwa majukumu, kisha akaniuliza jambo moja hivi, Bielsa ndiyo nani? Maana nilimuona katika mchezo dhidi ya Liverpool anaonekana mtu hasa. Nikatabasamu kisha nikamwambia aniazime muda wake kidogo nimkumbushe kuhusu Bielsa. Bielsa alizaliwa huko Parasiro, Argentina miaka 65 iliyopita. Katika safari yake ya soka akupata bahati sana ya kucheza soka katika soka la ushindani wala ushindani wa hali ya juu sana kama ilivyozoeleka kwa baadhi ya wachezaji wengi wakubwa. Alianza maisha yake ya soka katika klabu ya Newell's Old Boys. Akukaa sana, alicheza kwa misimu miwili pekee, msimu wa mwaka 1997 mpaka 1977, kisha akaondoka zake. Alitimkia katika klabu ya Instituto kwa msimu wa mwaka 1978 mpaka 1979. Baada ya msimu kumalizika akaondoka zake. Safari yake ya kucheza soka la ushindani ilimalizika nchini kwake Argentina baada ya kufanikiwa kujiunga na klabu ya Argentino kwa msimu wa mwaka 1979 mpaka 1980. Maisha yake ya soka hayakuwa makubwa sana. Aliacha kucheza mpira akiwa na umri wa miaka 25. Baada ya muda akadumbukia katika ukocha. Mjumbe aliniuliza kwa nini makocha wengi wazuri enzi za uchezaji wao asilimia kubwa au kuwa wachezaji wakubwa sana. Nitulia kwa muda kisha nikamjibu mjumbe na kumwambia Mwenyezi Mungu hawezi kukupa kila kitu. Nikamkumbusha mjumbe kuwa Jose Mourinho hakuwahi kuwa mchezaji bora uwanjani lakini akaja kuwa kocha mkubwa duniani. Nikamkumbusha tena hata Wenger hakuwahi kuwa bora uwanjani lakini alikuja kuwa bora katika ukocha. Mjumbe alitabasamu kisha akaniuliza sasa kwa nini Bielsa yuko Leeds United? Nikamwambia mjumbe wangu endelea kunisikiliza. Bielsa taratibu akaanza kazi yake ya ukocha. Baada ya kuhitimu mafunzo yake ya ukocha, shujaa Bielsa karejea nyumbani Newell's Old Boys kama kocha wa timu ya vijana kuanzia mwaka 1980 mpaka 1990. Baada ya kukaa timu ya vijana kwa miaka 10, akapandishwa kuwa kocha wa timu ya wakubwa ya Newell's Old Boys kuanzia mwaka 1990 mpaka 1992. Maisha yake ya kupenda changamoto mpya zikamfanya asitulie katika klabu moja kwa muda mwingi. Baada ya miaka yake miwili katika klabu ya Newell's Old Boys akatimkia zake Antrans ya Mexico, huko alikaa kwa msimu miwili kuanzia mwaka 1993 mpaka 1995. Amerika ya uko Mexico pia alifanikiwa kupata sahihi yake ya kuweza kumpa kibarua cha kukinoa kikosi chao, napo akukaa sana. Baada ya kukaa kwa mwaka mmoja pekee mwaka 1995 mpaka 1996. Mjumbe akaniuliza kwa nini akupenda kutulia katika timu moja. Hapo sikuwa na majibu kwa mjumbe, ila nilimwambia safari ya mshindi siku zote huwa na mizunguko mingi mpaka kufika katika nchi ya ahadi. Aliendelea kupita katika vilabu vingi tu vikiwemo Vélez Sarsfield, Espanyol, Argentina, Chile, Atletico Bilbao, Marseille, Lazio, Lille na sasa yupo Leeds United. Mjumbe alishangaa kuona records yake, akauliza sasa kwa nini afundishe Leeds. Nikamkumbusha mjumbe kazi ya mwalimu ni kuhakikisha chakula kinaiva na kuwa salama kwa ajili ya kuliwa. Alikuta Leeds ipo daraja la kwanza Championship, akaomba apewe muda wa kuijenga na kuileta ligi kuu. Baada ya muda mipango yake ikatimia na sasa wamepanda ligi kuu. Na kukumbusha tu mjumbe, Leeds kwa sasa naona wakisumbua sana katika msimu huu. Ule mchezo dhidi ya Liverpool wa ufunguzi ulituonyesha namna gani wapo na tayari wa mapambano. Mjumbe akaomba tuwape muda Leeds tuone kama wataweza kutoboa katika ligi. Nikamwambia tu mjumbe, hifadhi muda wako mwingi, muangalie sana Bielsa na mbinu kwa mpinzani, kisha utaona kuna kisa kizuri kimeandaliwa kwa ajili ya vijana wake. Imeandaliwa na Kasgogan Brian, lakini pia unaweza kumfollow katika Instagram kama mrope_10 na kusimuliwa na mimi Joseph Mshanga. Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuitazama J19 TV. Karibu.